Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Innocent Bashungwa ameeleza kupokea barua iliyoandikwa na kampuni ya wakili ya Tan African Law ikiwakilisha mteja wake ambaye ni kanisa la Glory of Christ Tanzania Church maarufu kama Ufufuo na Uzima, wakipinga kufutwa kwa usajili wa kanisa hilo. Namnukuu Waziri Innocent Bashungwa, baada ya kupitia barua hiyo nimeshindwa kuendelea na rufaa hiyo kwa sababu barua inayodaiwa kuwa ndio msingi wa rufaa ni barua ambayo sio halali na haitambuliki na wizara, hasa kwa kuzingatia kuwa barua hiyo haijasainiwa na msajili wa jumuiya za kiraia. Hivyo ni dhahiri kuwa barua hiyo ina makosa, inakosa uhalali na nguvu ya kisheria kuitwa maamuzi yanayopaswa kukatiwa rufaa dhidi ya sheria ya jumuiya, hivyo kunifanya nishindwe kuendelea na rufaa yako. Mwisho wa kumnukuu Waziri Innocent Bashungwa. Sambamba na hilo, barua hiyo iliyotumwa na wizara kwenda kwa kampuni ya wakili ya Tan Africa Law inaeleza kuwa kanisa lililofutiwa usajili ni kanisa la Glory of Christ Church, kanisa la Ufufuo na Uzima, wakati mleta rufaa ni Glory of Christ Tanzania Church, imesema barua iliyosainiwa na Waziri Bashungwa. Hii ni dhahiri shahiri kwamba serikali imekana moja kwa moja kulifunga kanisa la Askofu Josephat Gwajima.